Tuliyopitia dhidi ya Guinea tukaenda kushinda kwa matokeo ya 2-1 away. Ule ulikuwa ni msamaha kwa wachezaji kuwaomba Watanzania msamaha na kwamba tunaweza kufanya lolote wakati wote na muda wowote. Poa, tumemaliza mechi ya Guinea, tunaenda kucheza mechi ya Kongo. Kila mtu anajua ukubwa wa Kongo, ukubwa wa squad ya Kongo. Lakini kwenye ardhi ile ya Kinshasa, mwalimu alienda na mfumo mmoja wa hatari sana. Kila mtu ambaye ana uwezo wa kucheza pasi njia acheze. Hebu fikiria kikosi cha Taifa Stars, golini huko Alisali ni golikipa namba ngapi kwa Simba? Fikiria la tatu. Lakini angalia kiwango alichokuwa nacho Alisali kwenye siku ya mchezo wa jana. Nenda kwa fullback ya kulia, fullback anatoka Azam, fullback wa kushoto Shomari Kapombe anatoka Simba. Nenda ndani double center Dickson Job, Ibrahim Bacca kutoka Young Africans. Nenda katika kiungo namba 6 Adolf Tuisila anacheza Azam FC. Juu yake kuna Faisal Salum ambaye ni Azam na Mudathir Yahya Abasi ambaye ni Young Africans. Winga alikuwa anacheza Dennis, winga alikuwa anacheza Clement Mzize Yanga na yule kule Simba. Striker tu ndio anacheza brother huko nje ya nchi. Lakini wenzetu ukiangalia Montepeta, sijui lile Nice, sijui Crystal Palace, Galatasaray, wamejaza mapro kibao ambao sio asili sana ya Kongo. Utasikia tu bibi yake mdada wa kazi ndio kazaliwa Kongo.
Blaza, usitikisike, wewe ni mrefu, usinani kitu.
Yaani wachezaji wao wengi wamesakasaka kutoka kwenye mataifa ya watu kuja kuwasaidia.
Sawa blaza, unanisikia? Usitikisike ndugu yangu, nakujua wewe, unajua kwa na miwani.
Wachezaji ambao walianza kwenye ile squad ya kwanza ambao ukiangalia unasema huyu kweli Mkongomani. Inonga Baka, kapteni Mbemba labda kidogo na Meshack Elia, lakini naye bado anatoka huko ughaibuni. Wengi wao pale wanacheza ughaibuni, lakini wachezaji wetu wamejitoa 100%. Wallahi nawaambia, mpira unaenda mpaka half time 50-50, yaani 50 kwa 50, lolote linaweza likatokea. Mpaka muda tumeruhusu bao ambalo tumejifunga kupitia Clement Mzize, na ile goli ni la bahati mbaya, yani alikuwa goli ambalo unaweza ukasema labda kuna position mbaya au labda wametushambulia sana, ni mpira wa kona, imetokea mistake kidogo, tumeruhusu bao. Lakini wachezaji hawakutoka katika tempo yoyote, hawakutoka labda kwamba tayari wana pressure kubwa, wanaweza wakaruhusu mabao mengine. Bado waliendelea kuwa watulivu, waliendelea kucheza mpira mzuri, na so far wametuheshimisha Tanzania kuondoka kuruhusu pale goli 1-0, wametuheshimisha kwamba inawezekana wakija Benjamin Mkapa, sisi kama mashabiki tukajitokeza kwa wingi pale Lupaso, tunao uwezo wa kuwafunga wale Wakongomani. Yaani kilichowafanya pale washinde kwa Kongo ni ile support ya mashabiki wao, lakini kwenye quality ya kiwanja, yani pamoja na kwamba ameleta maflow, yani sisi quality ilionekana tunayo tena kubwa sana, na hata kama mnaenda kwenye statistics za kimpira utakuta yani pale Taifa Stars kama wamezidiwa ni 49% kwa 51, sio kwamba labda tumepitiwa pira la 70% kwamba ladi wa Tanzania tunaacha kujifungia milango ndani tuogope kwenda Lupaso kwa ajili ya kucheza na timu kama ile. Yaani kama kuna Mtanzania anapenda mpira na mechi kaitizama, una sababu ya kujificha. Yaani wewe unatakiwa sasa hivi unakata tiketi yako, tunakutana Benjamin Mkapa. Pale tunachotaka sasa ni shangwe. Hatuhitaji kwenda pale kama unajiona unakuja pale kusubiria kwamba inawezekana inawezekana, unategea, bora usije. Sisi tunataka mtu ambaye akija pale tunakubaliana, tunashangilia, tunawapa support wachezaji wetu, tutapata matokeo mazuri. Mimi na uhakika timu yetu ya taifa ni nzuri sana. Tulichokuwa tunakihitaji mwalimu amefanyia kazi kwa ukubwa mno, yani sio masiara masiara. Yani Hemedi Morocco ametutendea haki wa Tanzania. Timu sasa hivi tunaiona. Kwa mfano haya mashindano ya CHAN yanayokuja, haya mashindano ya CHAN ambayo sisi ndio wenyeji tunayaandaa. Wachezaji wanaocheza kwenye mashindano ya CHAN ni wachezaji wanaocheza ligi ya nyumbani. Tazama squad yetu iliyocheza jana, mchezaji wa kwanza wa nje ni Mbwana Samatta peke yake. Ina maana sisi tuna uhakika kuwapa wachezaji support sasa hivi tukaja kulifanya vizuri mashindano ya CHAN. Tusiache timu yetu ya taifa. Mtoto akiumia mkono usiukate, nenda kauoshe, mpe maelekezo namna gani Kutoa uwanjani. Tumeshawapa maelekezo wachezaji wetu, wametuelewa. Wallahi mimi nimeona wachezaji wametuelewa kwa vitendo, sio kwamba wametuelewa kwamba wamesema tumesikia kwa wameenda kula nne. Wametuelewa, wameenda pale, wamepiga mpira na mpira umeonekana. Na jana refari pia hakuwa upande wetu. Utagundua kwamba home advantage imewasaidia sana Wakongomani. Yaani pepa paulo za upande wa timu ya taifa Tanzania zinaenda, ila za upande wa Kongo zilikuwa haziendi. Home advantage pia refari, kama mashabiki tutajaa kwa wingi pale Benjamin Mkapa. Naamini refa na sisi tutampiga pressure nyingine. Hawa Kongo hatutapiga moja kwamba tunarudisha, sisi tunaenda kulipa kisasi na tutafanya hadi Simba ijue. Yaani Kongo hatutamfunga goli moja kwa bila. Hilo mimi nawahakikishia. Niko hapa naivaa zamani ya taifa. Kongo hatofungwa 1-0. Yaani wewe kama umejiandaa na mambo yako, jua kwamba tunaenda kushangilia magoli ya kutosheleza. 2 kwenda mbele. Yaani lazima tumtie chuma 2 kwenda mbele. Na huyo striker wao anayejifanya anatujua sana. Tukutane Benjamin Mkapa. Tukutane tu Lupaso. Mimi niwaomba Tanzania zangu tukutane Benjamin Mkapa mapema, kiingilio ni rafiki 2000. Kunao Watanzania wengine ambao wanaweza wakanunulia wenzao tiketi na tukaingia uwanjani kwa wingi. Japo ni siku ya kazi, lakini hii ni kazi ya kizalendo, ni kazi ya taifa hili. Mama anajitoa kutoa sapoti, rais anafanya mambo mengi kwa mfano kwenye timu yetu ya taifa. Vipi sisi raia wake tuonyeshe kwamba tunaitikia wito? Basi tumeitwa tuitike, tukatoe sapoti kwa
UBA TV, excellence is our signature.